Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Naibu Waziri Mambo ya Nje, Waziri TAMISEMI, ndugu waapishwaji mlio hapa, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi mbalimbali mliopo na wanafamilia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, tunaendeleza kazi kwa kuswap watu maeneo mbalimbali. Leo tumeapisha watu wawili, mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Balozi. Mheshimiwa Balozi, najua baada ya hapa watakuweka darasani kwanza pale chuo cha diplomasia. Utakapotoka pale, kabla hujaenda Malawi, nitakutana nawe. Kwa hiyo tutazungumza kwa urefu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, unakwenda Njombe. Waziri Mkuu alishasema yote. Anayeondoka, anayestaafu amefanya kazi nzuri. Naomba anzia hapo, engeza jitihada, nenda mbele. Njombe ni mkoa wenye kila kitu, na kwa hiyo unaweza kama utatulia, unaweza ukapandisha kipato kwa kiasi kikubwa pale Njombe. Lakini kuna mambo mengi ya kuangalia, pamoja na kwamba Njombe ni mkoa unaozalisha chakula kwa wingi, tuna changamoto ya nutrition hapo, kaangalie vizuri. Huko nyuma nilifanya mikataba na wakuu wa mikoa na wamefanya kazi nzuri. Nafikiria pia kufanya tena mikataba na wakuu wa mikoa kusimamia mambo ya nutrition, kwa wakati zame hilo. Lakini pia usisahau swala la chanjo. Nenda jitahidi, shikiana na wenzio, kahamasishe watu wachanje. Kama mlivyosikia tayari kuna Omicron B01 sijui ameanza huko Asia, na wakianza huko hawako mbali kuja kwetu. Kwa hiyo naomba mkasimamie hilo. Baada ya kusema hayo, niwatakie kazi njema, takie kazi njema, nendeni kafanyeni kazi kwa pamoja, tujenge nchi yetu. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kishada Online TV.